La yuqsimu illa bi'adhim, na Allah aliye mtukufu anapoliapia jambo lolote, jua kuwa ni yeye peke yake hilo jambo amelifanya kuwa ni mtukufu. Hivyo inatakikana wewe mwanadamu ujitulize, uwe na nyenyekevu, uanze kumsikia Allah anavyoapa. Sisi binadamu haturuhusiwi kuapa kwa kitu chochote ila kuapa kwa jina la Allah. Ni shirki, ni haramu kuapa kwa jina lolote ambalo si la Allah. Unapoapa unasema wallah, billah, tallah. Hata kuapa kwa ajili ya jina la Mtume sallallahu alayhi wasallam hairuhusiwi. Na tunaposema hivi hatumaanishi kuwa tunajaribu kumfanya mtume wetu kuwa ni duni, la. Hapa Allah anaapa kwa wakati wa alfajr, anasema walfajr. Allah hapa hii wao ni wau alqasam, walfajr, na apa kwa wakati wa alfajiri. Ni wakati gani huo, ndugu yangu Muislamu? Kaa tufikirie, Allah ameapa kwa wakati huu. Adhan zote mpaka tulioadhiniwa hivi sasa na ndugu yetu Salim Salim, zote unasema hayya ala salah, hayya ala falah, au sivyo Sheikh Saleh? Lakini inapokuja kwenye fajri unaambiwaje? As-salatu khairun minan nawm, swala ni bora kuliko kulala. Manake unainuka sasa wewe unakwenda msujudia Allah. Mwenyezi Mungu anasema wa Qur'an al-fajri inna Qur'an al-fajri kana mashhuda, na ile Qur'ani inayosomwa kwenye swala ya alfajiri ambayo ndio swala yenyewe inashuhudiwa, malaika wanashuhudia pale mnapokuwa nyinyi mnaswali salatu alfajiri. Waonaje ukimswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam?
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema yataaqabuna fikum malaikatun billaili wa malaikatun binnahar. Ya Allah, ya Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wanapishana malaika. Angalia hapa kuna zamu, wewe mwanadamu na mimi ziko shift kwenye kazi, au sivyo? Kuna watu wanafanya shift ya asubuhi, kuna watu wanafanya shift za usiku. Mtume anasema yataaqabuna fikum malaikatun billail wa malaikatun binnahar, wanapishana malaika wa usiku na wa mchana. Wanakutana lini hao? Wanakutana katika salatu alfajri na salatu alasri. Wale waliokuwa katika zamu ya usiku waliokesha na nyinyi wanapaa mbinguni kwa Allah. Halafu Allah anawauliza, ya Allah, ya Allah, ya Allah, angalia utukufu wa mtu anayeswali salatu alfajri. Wao wamekuja wamehudhuria katika salatu alfajri na salatu alasri. Allah alalimu alkhabir anawauliza, kaifa taraktum ibadi, mmewaacha vipi nyinyi waja wangu? Wa huwa a'lamu bihim, Allah anajua zaidi, ndio mjuzi kuliko wao. Wanasema, angalia malaika wanashuhudia, taraknahum wa hum yusallun wa atainahum wa hum yusallun, tuliwaacha ilhali wanaswali, yani salatu alfajri. Wa atainahum wa hum yusallun, na tulipokwenda katika asri tumewapata wao wanaswali. Allah hamfedheheshi mwanaadamu. Mimi na wewe ndio tufedheheshana, lakini Allah hamuulizi malaika unapokuwa katika maasi. Allah hamuulizi malaika, kaifa tarakta abdi wa huwa yazni, kaifa tarakta abdi wa huwa yasriq, kaifa tarakta abdi wa huwa yakdhib, kaifa tarakta abdi, au sivyo? Anawauliza wakati wewe uko katika amal tukufu ya sala, kaifa taraktum ibadi, Mmewacha? Wanasema taraknahum wa hum yusallun wa atainahum wa hum yusallun. Salatu alfajri, ndugu yangu, Allah wakati huu ameuapia, na Mtume anasema man salla albardain dakhala aljanna. Unaje ukimsalia Rasulullah?
اللهم صل وسلم عليه.
Anaisali mtu katika nyakati za ubaridi. Hapa wanatuambia maulama, salatu alfajri na salatu alasri, dakhala aljanna, ataingia peponi. Allahumma ja'alna minhum.
الله
Hapa Allah ameapa kwa alfajr. Anaendelea Mwenyezi Mungu kwa kusema walayalin ashr, na masiku 10. Mwanadamu kuwa Muislamu ni mtu mtukufu sana, anakuwa katika maasi, Allah anamtunuku kwa msimu, anamletea mwezi wa Ramadhani, au sivyo? Ukija mwezi wa Ramadhani unasikia man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, anaifunga mwezi wa Ramadhani huku akimwamini Allah, huku akitarajia kuwa Allah ndio atakayenilipa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, anafutiwa madhambi yaliyopita. Halafu inakuja man qama Ramadhan, anaisimama katika ule usiku katika ibada, au sivyo, anaghufiriwa madhambi yake. Man qama lailatul qadr, ya Allah, msalie Rasulullah, msalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم عليه.
Unakwisha msimu wa Ramadhani, mwanadamu huyu anateleza, anaingia tena katika madhambi, au sivyo? Kulluna dhaka al-insanu dhaif. Halafu inakuja al-ashhuru al-hurum, miezi mitakatifu ambayo ni Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram. Ndugu zangu Waislamu, wala yalin ashr, na masiku 10. Masiku 10 haya yataanza baada ya siku 2 au 3 kutoka leo. Mtume asema innamal a'malu binniyat, tia nia kutoka sasa kuwa sisi, mimi na mke wangu, mimi na watoto wangu, hizi siku tukufu tutaingia kwenye ibada.
إن شاء الله.
Mtume sallallahu alayhi wasallam iwasema ma min ayamin ahabbu ila Allah, ma min ayamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam.
اللهم صل وسلم عليه.
Ya Allah, wama yantiqu anil hawa. Mtume asema ma min ayyam al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku ambazo amali njema zake anazipenda Mwenyezi Mungu kabisa kama hizi siku 10. Masahaba wakamuuliza, wala aljihadu fi sabilillah, hata kupigana jihad kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Mtume akasema wala aljihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarja min dhalika bishai, ila mtu ambaye ametoka kweli katika jihad, ametoka na nafsi yake, ametoka na mali yake, hakurudi na chochote, yani ameuawa huko. Hizi siku 10 zitaanza baada ya siku 2 au siku 3. Nafikiria leo ni tarehe 27, au sivyo? Na ishakwisha hii siku, waingia tarehe 28.
Saba saba saba. الرجل يتكلم.
Al-amalu salih katika siku hizi, ndugu yangu, sasa nataka uniazime masikio yako. Amal salih siku zote kwanza zinakuwa amal ambazo ni wewe na Allah, au sivyo? Katika amali njema kwanza zinakuwa ni amal ya wewe na Allah, swala, siyam, au sivyo? Haj. Hizi siku ambazo sisi twazitaja, hakuna Ibada zote arkanul Islam zimejumuika katika hizi siku 10, hazijumuiki katika siku nyingine. Sala, siyam, zaka na haj zote zimejumuika katika hizi siku 10. Katika mwezi wa Ramadhani huwezi kufanya hija, au sivyo? Au sivyo? Waweza kufunga katika mwezi wa Ramadhani, waweza kutoa zaka na utaswali. Katika hizi siku 10 za hija hakuna. Amali zote Allah amewatunuku Waislamu ili wajumuike katika siku hizi. Hivyo haj na haj inakuwa ni lazima kufanyika katika siku hizi. Kwa mimi na wewe ambao Allah hakutujalia kwa hikma ambayo yeye peke yake Allah yuwajua, inatupasa katika siku hizi 10, kwanza tukianza katika ibada, jaribu ndugu yangu kuziswali swala 5 kwa wakati wake. Qulu insha Allah.
Inshallah.
Jaribu swala 5 kuwa utakwenda msikitini uwe katika safu ya mbele. Jaribu katika siku hizi baada hizi swala za faradhi utaswali sunna. Unajaribu kuswali swala za kablia na baadia, sema insha Allah. Waweza kwenda msikitini ikawa imekimiwa swala, itakuwa nini imekupita? Kablia imekupita, au sivyo? Jaribu ndugu yangu kwenda msikitini, kwenda masjid mapema, uweze kuwahi wewe kuswali kablia na baadia. Jazakallah khair. Katika hizi kablia ni rak'at alfajri tuliyoitaja. Rak'at alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia rak'at alfajri hizi ni rak'ataini kabla ya kuswali salatu alfajri, ni bora kuliko dunia na vilivyoko duniani. Halafu kuna kablia ya rakaa 4 kabla salatu dhuhri na rak'ataini baadiyatu dhuhri. Kuna rak'ataini baadiyatu almaghrib na rak'ataini pia rakaa 2 baadiyatu alisha. Hii sio katika witri. Witri ni tofauti. Sasa umeswali swala 5, umeswali kablia na baadia. Witri utaangalia utafanya vipi? Utaswali 1, 3, 5, 7, 9, 11. Halafu tunaingia katika siyamu. Wanavyuoni wanatushajiisha kuwa ikiwezekana mtu ambaye hendi haji afunge hizi siku 9, kwa sababu alhaj huwa yuko katika zile safari, au sivyo? Yuko katika heka heka za safari. Kwa mimi na wewe ambao tutakuwa hatukujaliwa kwenda hija, tuwe na nia insha Allah siku. Ndugu yangu, wewe ni Muislamu, Allah amekupa akili ya kufikiri. Unapoona mambo yatakana ujiulize. Ukiingia katika mavazi hivi sasa tu hapa tulipo, Abu Muhammad pale amvaa t-shirt na suruali ya jeans. Naipenda Abu Muhammad hiyo. Mimi ninavaa kanzu, au sivyo bwana? Kuna mwingine amvaa shati na suruali, au sivyo? Aiwa, ni sisi hapa. Ukienda katika miji pia watu wana mavazi ya mila ya kinchi, au sivyo? Wahindi wana nguo zao, au sivyo shekhe? Wana nguo zao. Kwetu sisi ukienda ndugu zetu ambao ni Wagiriama, Waduruma pia wana nguo zao, au sivyo? Wazungu wana nguo zao, hali kadhalika. Wote hawa Allah anawakusanyisha katika miqat, wote wanavua nguo, huruhusiwi tena kuvaa nguo yoyote isipokuwa ile ihram. Qul wallahu akbar.
Allahu akbar.
Waifikiriaje hiyo shekhe? Kwa nini wavaa ihram? Kwa sababu Allah amekuamrisha kuwa sasa, mwanadamu wangu, sitaki yoyote aonekane kuwa ni bora kuliko mwenziwe. Sote tunavua nguo, tunavaa mashuka mawili aina moja. Huwezi kumjua huyu ni tajiri wala huyu ni maskini, mpaka Sote tuko sawa alhabib, au sivyo? Sote wakati huu wa haji, pengine hawa watakuwa watufu, hawa wafanya sa'i, au sivyo shekha, na yule, lakini inakuja yomu Arafa. Haiwezekani wewe alhaji utakuwa kwa kwengine, nyote Allah amewakusanyisha pale pamoja. Waionaje hiyo alhabib?
Allahu akbar.
Waionaje hiyo wewe?
Allah.
Nyote, tajiri, maskini, mrefu, mfupi, mweupe, mwekundu, mweusi, sema utakavyomweleza huyu mwanadamu, wote wako sampuli moja, wote wamevaa nguo aina moja. Sheikh, unapokuwa pengine juu katika helikopta unaona kana kwamba tungu weupe wanatembea. Alhabib, Allah kwa utukufu wake anawauliza malaika, ya Allah, unaje ukimswalia Muhammad sallallahu alaihi, awauliza waangalieni waja wangu hawa wanataka nini?
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ya Allah, Allah hajui bwana, au sivyo? Ni kama wewe unapompenda mtoto wako, wajua yaumul Eid mkuja atakaompe mapeni, halafu akija asimama muulize, wataka nini? Wewe wajua wataka nini, au sivyo? Halafu wewe wampa kidogo, akitoka akirudi akwambia, baba, mimi ninakuwa tajiri, au sivyo? Ampewa na majirani na maami, yeye ajiona kuwa mtajiri. Wewe ukiziangalia waziona kidogo, au sivyo? Yaumu Arafa, sijui tufahamikiana. Ina mtu kuangalia kitu fulani 90 minutes na extra time, hatujazungumza na penalty kicks, hatujazungumza yoyote hayo. Waweza piga more than 2 hours ama uwezi na nini. Hao ni kuwa kitu kukaa kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu shekhe, kwa siku moja juzu 3, ukimaliza tu siku 10 utakuwa umaliza nini? Juzu 30. Sema insha Allah.
Insha Allah.
Shekhe, tia nia ndugu yangu, tia nia. Haiendi tu kwa mtu kusema tia nia, mimi shekhe nitasoma kitabu cha Allah. Ya Allah, yule baba anateremka, anajua haiwezekani mtoto wa miaka 10 kuzungumza maneno mazito kama haya. Anapumzika, anatawadha, anatubia kwa Allah, anaweka saa ili imwamshe kwa fajiri. Ile saa ikilia, iwatoka ataka kwenda kutawadha, amkuta mtoto tayari ashatawadha, ataka kupeleka masjid. Sallu ala rasulillah.
Allahumma salli wa sallim. Allah.
Hizi siku 10 ni siku tukufu.
Insha Allah.
Allah ameziapia walayalin ashr, na masiku 10. Allah anaapa kwa masiku 10, walayalin ashr, na masiku 10 mitukufu hii. Toa sadaka ndugu yangu, soma Qur'ani kwa wingi, lete dhikrullah kwa wingi, mdhukuru Allah. Najalia kuwa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa wingi.
Allahumma salli wa sallim.
Msalie Mtume sallallahu alayhi wasallam ndugu yangu kwa wingi. Lolote shahna, bughdha, hiqdi wewe na mwenzio iondoe.
Insha Allah.
Katika siku hizi kuna udhiya. Katika mambo ya kuchinja kuna alhadi na udhiya. Sijui Sheikh Salim kuna tofauti hapo.
Anajua.
Jazakallah. Hadi ni ya mwenye kufanya hija, au sivyo? Anayefanya qiran na tamattu anachinja, ile inaitwaje Sheikh Abu Yahya? Wallahi nakumbuka katika harusi alhabib, nilipendelea kanzu yake nilikuwa naivaa, unaiona kwenye TV?
Salatu Malika hiyo.
Aiwa, ile mimi nilikuwa naitaka, lakini ikawa si saizi yangu. Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli.
Alhadi ni ile ambayo mtu anachinja kwenye haji. Sijui nifahamu, umefanya haji ya qiran ama tamattu. Leo si siku ya kueleza haya mambo. Ama udhiya ni mtu yoyote ambaye hakwenda hija, mimi na wewe unachinja, ni sunna kubwa. Mtume alichinja kwa mkono wake, fasamma wakabbar.
Sema bismillahi Allahu akbar, anchinja. Kuna baadhi yetu hawezi hata kuchinja kuku la habibi. Alichinja Mtume, na wewe chinja. Hawa ndugu zetu ambao sisi tuwawaita wasimamizi wa mpira, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni wasimamizi wa mambo ya kheri, na Mwenyezi Mungu awajalie hivyo hivyo. Wameanzisha kuchinja Yomul Eid na kutoa ni 250 riali, almost 5000 shillings. Twakuomba ndugu yangu, unazo 250, utamwona ndugu yetu Fahim Rubeya au Ba Yusuf au Salim Salim, mwambie mimi hii katika udhiya hizi zitakusanywa, halafu ndugu zetu insha Allah watachinja huko Afrika kupelekewa maskini wa mbali huyu insha Allah.
Inshallah.
Sasa hii udhiya ni katika sunna, na yoyote ambaye yuwaweza atie bidii ya kufanya hivyo. Sasa tutafunga insha Allah, ambaye hatofunga atafunga yomu Arafa, siku za Idi na ayamu tashriq haifai. Ayamu tashriq ni zipi? Ni baada ya yomul Eid tarehe 11, 12 na 13. Hizi ni za watu ambao wako Mina. Ayamu tashriq, Mtume asema ayamu tashriq ayamu aklin wa shurbin wa dhikrullah, ni siku za kula na kunywa na kumdhukuru nani?
Mwenyezi
Kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Ikiwa kuchinja siku ya Idi usije ukafikiria hujapitwa, utachinja siku ya pili yake, siku ya tatu na siku ya nne, na ndio siku hizi ile takbir inaendelea. Tusameheane makosa yetu sisi wenyewe kwa wenyewe. Enua simu, mpigie sahibi yako ambaye pengine mmeteta, ambaye pengine kwa sababu yoyote, enua simu mwambie tusameheane.
Inshallah.
Akitaka pengine kufungua ile maudhui, mwambie bwana, mimi nimeinua simu lillahi, nataka tusameheane, tusiyazungumze yaliyopita.
طيب.
Tumuomba Allah kama alivyotukusanyisha hapa, tukusanyishe pamoja peponi, sisi na wazazi wetu, wake zetu, watoto wetu na jamii ya ummati Muhammad.
Amin. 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 Amin.
Jaribu katika siku hizi jambo lolote la kheri unalolijua ndugu yangu, hizi siku 10, na kuomba kwa jina la Allah, jaribu kulifanya jambo lolote la kheri. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Rahman ya Rahim, ya Rabbal Alamin, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Subhana. Subhana. Subhanallah.